Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi na utukufu wote, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya Jumapili tulivu ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Tunaziona Bwana ishara, ajabu na miujiza yako Bwana. Tunaona vile ambavyo Mungu ukitulinda, kutupigania wakati wote. Baba, hata wakati huu hakika wewe ni Ebeneza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye uko na sisi wakati wote. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii nzuri. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema juu ya neema ambayo Bwana umeiachilia ndani ya kila mmoja mmoja aliyopo hapa e Bwana. Sifa hizi na utukufu ni za kwako. Nasi Bwana wakati huu tunasogea mbele zako. Tunahitaji Bwana kujifunza wakati huu, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitembee pamoja nasi wakati huu Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya yote tukiamini na kushukuru, na kanisa la Bwana liseme amen. Pige tena Bwana Yesu makofi mengi. Basi wewe unaandika, andika siri ya maongezeko. Siri ya maongezeko. Siri ya maongezeko. Kuna siri hapo kwenye eneo la maongezeko. Siri ya maongezeko. Siri ya maongezeko. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Huyu tunayemtumikia, tunayemwabudu katika roho na kweli, yeye ni Mungu wa maongezeko. Na ndiyo maana katika baraka zake za kwanza, pale alipoumba viumbe hai vya baharini pamoja na ndege wa angani, Biblia inasema Mungu akavibariki, akasema, zaeni mkaongezeke. Maneno hayo ya baraka aliyatamka tena wakati alipomuumba mwanadamu wa kwanza, Adam na Hawa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Anasema akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Nataka uone hilo neno tu hapo. Zaeni mkaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na kama hivyo haitoshi, alipomwokoa Nuhu kutoka kwenye gharika ya maji, Mungu akasema tena maneno ya baraka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, Mwanzo 9:1, akasema kwa Nuhu, akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke. Hivyo maongezeko ni mapenzi ya Mungu. Analolitaka kwako ni uwe na maongezeko kwenye ngazi tofauti tofauti za maisha yako. Moja ya ngazi ya muhimu na ya kwanza ambayo Mungu anataka iwe na maongezeko, jambo la kwanza ama eneo la kwanza ambalo Mungu anapenda aone maongezeko kwako ni ongezeko la kiroho.
Hili ndilo jambo la kwanza ambalo Mungu analitafuta alione kwako, liwepo ongezeko la kiroho. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Mungu anaonesha kabisa ya kwamba anatamani aone ongezeko la kiroho kwa kila mtu ambaye anayemtafuta yeye. Anasema hapa kwenye kitabu cha Luka 1:80, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu za rohoni, nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake Israeli. Huyu mtoto anayeandikwa hapa alikuwa ni Yohana Mbatizaji, ambaye alizaliwa na baba na mama wa damu na nyama, kama jinsi ambavyo wewe na mimi tumezaliwa na wazazi wa kawaida. Huyu mtoto aitwaye Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema kwanza akakua, kuonesha katika hali ya kawaida kwanza, hali ya kibinadamu alikuwa, akapitia mchakato wote wa ukuaji ambao mwanadamu anapaswa apitie. Naye Yohana Mbatizaji akakua. Mchakato huu ndio ambao kila mmoja ameupitia, ndio maana upo hivyo ulivyo leo. Umekuwa kwa sababu ulikuwa mtoto na sasa hatimaye wewe ni mtu mzima. Lakini maandiko yanasema hapa akaongezeka nguvu rohoni, kuonesha huu ulikuwa ni ukuaji wa pili ambao Yohana Mbatizaji aliupitia. Akaongezeka. Haya ni maongezeko ya rohoni, maongezeko ya kumjua Mungu, maongezeko ya kuwa na roho ya kicho, maongezeko ya kuwa na kiu ya Bwana. Yohana Mbatizaji si tu alikuwa kwenye kiwango cha kawaida, bali aliongezeka nguvu rohoni. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu, na hili ndio ongezeko la kwanza ambalo Mungu anatamani alione likichukua nafasi kwako, pakawe na maongezeko ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayatuelezi ni kwa nini alipoongezeka nguvu rohoni akakaa majangwani. Tafsiri ya neno majangwani ni eneo la nyika, ni jangwa. Akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake Israeli. Hatuelezwi sababu gani hapa, lakini kuna uwezekano kabisa ya kwamba wazazi wa Yohana Mbatizaji walikufa Yohana Mbatizaji akiwa bado ni kijana. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, huyu mtoto alipitia kwenye changamoto za kawaida za maisha. Lakini pamoja na changamoto za kawaida za maisha, bado kulikuwa na nguvu za rohoni. Bado aliongezeka katikati ya changamoto za maisha, kuonesha kwamba changamoto yoyote ambayo unayopitia sio kigezo cha kuzuia ukuaji wako wa kiroho. Bado Mungu anataka katika changamoto hizo umuone Bwana, umuone Mungu kwenye changamoto hizo, ukuaji uchukue nafasi. Kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 5, Zaburi ya 118 ule mstari wa 5, Daudi anasema, katika shida zangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Katika shida alimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona nani kwenye changamoto yako? Kwenye shida yako unamuona nani? Unaona failure, unaona kushindwa. Ukuaji wako wa kiroho kwenye shida unakuaje? Na wengi wanaanguka wakipitia changamoto. Ukuaji wa kiroho unashuka, ibada anaacha, maombi anaacha. Wengi wanapitia kwenye hayo maeneo. Lakini sivyo kwa Yohana Mbatizaji. Akawa na maongezeko ya rohoni Pamoja na kwamba yuko majangwani. Jangwa lako la leo ni lipi? Nyika yako ya leo ni ipi? Pamoja na jangwa, pamoja na nyika, pamoja na changamoto, lakini bado ni mapenzi ya Mungu kuona kwamba unaongezeka kumjua Bwana, unaongezeka kwa mambo ya rohoni. Roho ya kichwa inakuwa kubwa kwako, ile namna kutamani uwepo wa Bwana inaongezeka kwako katikati ya shida, katikati ya changamoto. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Hii imezima. Hiyo mashine imezima hapo. Luka sura ya 2 mstari ule wa 40. Nikuoneshe kitu kingine hapa. Hiki kilikuwa ni cha Yesu mwenyewe ambaye naye pia aliongezeka. Asante. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sasa huyu anaandikwa hapa ni Yesu mwenyewe. Naye maandiko yanataka tuoneshe alizaliwa kama jinsi ambavyo wewe na mimi tumezaliwa na mama. Lakini kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa ni kwa ajabu sana. Pamoja na ile hali ya uajabu wa kuzaliwa kwake, lakini bado huyu mtoto naye akakua, kuonesha kwamba hakudumaa katika utoto wake, akakua vizuri, akaongezeka nguvu. Na nguvu zinazotajwa hapa hazina maana nguvu za mwilini tu, bali ni nguvu za rohoni, kama jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji aliongezeka nguvu za rohoni, Yesu naye akapitia kwenye mchakato huo, nguvu za mwilini lakini pamoja na nguvu za rohoni. Maandiko yanasema amejaa hekima, amejaa neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe neema ya Mungu i juu yako, uwezo wa Bwana u juu yako, lakini Mungu anatafuta kwenye neema hiyo uwe na maongezeko ya kumjua yeye, uwe na nguvu za rohoni, uweze kushiba upako wa Bwana. Pigie Bwana makofi unayenipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu naye akapitia mchakato huo, amejaa hekima, amejaa na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Watu wa Mungu, tuambiane ukweli. Leo changamoto kubwa ambayo tunayopitia ni kwenye hili ongezeko la kiroho. Kukua kimwili, tumekuwa vizuri. Tunajua kutunza miili yetu vizuri. Tunajua kula chakula cha kawaida. Tukisikia njaa tunatafuta chakula. Tunakula milo zaidi ya mitatu wengine kwa siku, wengine zaidi ya minne, wengine mitatu, whatever. Lakini tunajua kujitunza kwa habari ya mambo ya mwili. Na mwili unakuwa na kuongezeka vizuri. Lakini kwa mambo ya rohoni tuna shida. Ndio maana bado tunabaki katika hali ya utoto wa kiroho, uchanga wa kiroho. Ndio maana hata pale ambako mchungaji anapotangaza tu habari za maombi ya mfungo, unawahesabu watu kuona kwamba wale wengine wako wapi. Kama wangekuwa na maongezeko mazuri ya rohoni, wangeshikamana na neno la mtumishi wake. Kuna shida kwenye hili eneo, na moja ya shida kubwa ambayo kama ukiwa nayo kwenye eneo la kiroho, kama ni mchanga wa kiroho, maandiko yanaeleza wazi kabisa utatupwa huku na kule na elimu za watu wajanja wenye kuhubiri habari za injili, sio injili ya kweli. Maandiko pia yanaeleza kabisa kuna mambo utazuiliwa kuyasikia. Kuna vitu ambavyo Bwana atashindwa kusema na wewe ipasavyo kwa sababu ya roho yako iko chini. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Paulo anawaandikia Wakorinto, watu ambao kama leo tuseme wangekuwa wameokoka, lakini ni watu ambao hawajakuwa bado kiroho, wana shida ya ukuaji wao, ni wachanga kwa habari ya roho, ni watu kana kwamba ni wa mwilini.
Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Asemapo sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia rohoni, manake anazungumza na watu ambao kwa leo tungelisema wameokoka, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni watu ambao haleluya kwao ni kitu cha kawaida. Lakini hawa watu Paulo anasema hakuweza kusema nao kama na watu ambao ni watu wa rohoni. Kulikuwa na shida gani? Bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kuonesha hawa walikuwa ni watoto wachanga katika Kristo, na kiwango cha utoto wao changa kilimzuilia Paulo kuyanena maneno ambayo angeanena kwao. Anajua kabisa nikianena haya kwa hawa ambao ni watoto wachanga hawatanielewa, acha ninene nayo kwenye maneno malaini malaini. Kwa hiyo kiwango cha kumjua Mungu kimezuia mengi ya Paulo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yoyote ambaye hana maongezeko ya kiroho, kuna mambo anajizuilia. Kuna kitu ambacho Mungu yamkini akifikishe kwake kwa wakati fulani kinashindikanika kwa sababu ni mchanga, haelewi. Ndivyo ambavyo Paulo anaeleza kwa Wakorinto. Lakini Mungu ni mapenzi yake uongezeke kiroho, kama vile mwili wako unaongezeka na kuwa mtu mzima na kuzeeka, ndivyo ambavyo anataka na roho yako iwe na maongezeko ya hekima ya Mungu, iwe na maongezeko ya uwepo wa Bwana, iwe na maongezeko ya roho ya kichwa, iwe na maongezeko ya kumjua Bwana, iwe na maongezeko na kufurika neno jema, kuwepo na moyo wa ibada ndani yako. Haya ndio mapenzi ya Bwana kwa kila mmoja aitwaye Mkristo, kwa sababu Yesu naye alipitia mchakato huo. Hakuna kilichombabaisha kwa sababu alikuwa na nguvu za rohoni. Pige Bwana makofi unanipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, ya kuwa na maongezeko ya rohoni, na ni fungu la kwako, ni fungu lako hilo. Sema amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo lingine la pili ambalo Mungu anatamani aone maongezeko ni katika kanisa. Kanisa lake liwe na maongezeko ya kutosha. Hafurahii kudumaa kwa kanisa, hafurahii kudumaa kwa kusanyiko la Bwana. Tunapokuwa wachache, Mungu hafurahii, anafurahia kuona tumekuwa na maongezeko kwa habari ya idadi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 na 41. Maandiko yanaweka wazi kabisa ni furaha ya Bwana kuona kuna maongezeko kwenye nyumba ya Bwana. Anasema kwenye Matendo 2:40, akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Mstari unaofuata wa 41, nao waliolipokea neno, maana yake kuna wachache ambao au kuna watu ambao hawakulipokea neno, lakini wale waliolipokea neno lake wakabatizwa kama hatua ya kwanza ya kuingia kwenye ushirika, wakaingizwa ndani ya shirika, wakaingizwa ndani ya kanisa kupitia ubatizo huu wa maji mengi, wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Siku ile wakaongezeka watu kwenye kanisa la Bwana wapata watu 3,000. Kuonesha haya ilikuwa ni maongezeko ya watu ndani ya nyumba ya Bwana kama sehemu ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana kila mmoja kwenye nyumba ya Bwana ana kazi ya kumleta mtu kutoka nje, kumwambia njoo kanisani, kuna mahali pazuri pa ibada, Kuna mahali pazuri utaomba, kuna mahali pazuri utaombewa, kuna mahali pazuri utamsifu Bwana katika roho na kweli. Unamshika mkono mtu mmoja na kumleta kanisani, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Bwana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Anasema kanisa likaongezeka, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Sasa unisikilize vizuri. Haya maongezeko ya kanisa hayategemei kikundi fulani hivi. No. Hayategemei mchungaji wa kanisa fulani. Hayategemei sijui mwinjilisti. No. Hayategemei mtu yoyote fulani kama kikundi, bali ni kazi ya kila mmoja. Kuna watu ambao Mungu anawabariki kwa sababu wamesimama kwenye hili eneo la kuwaleta watu kwenye kanisa, na hawajapakwa mafuta ya utumishi, si wainjilisti ama wachungaji, lakini wana kielehele kale ka upako, wanawaleta watu kwenye kanisa. Na kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu, Mungu hawaachi watu hawa kama walivyo, anawainua, anawapigania, anasimama nao kwa sababu wamefanya kitu ambacho ni mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu wa kanisa la kwanza walifanya kazi ya kila mmoja, alisimama kwenye nafasi yake kuhakikisha kwamba kila aliye mbali asogee kwenye nyumba ya Bwana. Kanisa likaongezeka kwa wale waliokuwa wakiokoka, maana yake injili ilihubiriwa. Leo kila mmoja hapa ni mwinjilisti, lakini shida tunawaachia watu fulani wachache. Haya ni makosa, hii ni dhambi. Mwinjilisti kama mwinjilisti sio mwenye jukumu pekee ya kuwaleta watu kanisani. Ni kweli wana karama, wana upako wa kiinjili, lakini kila mmoja ni mwinjilisti mahali ulipo. Unayo nafasi kumwambia fulani njoo, Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria kwenye eneo lako la kazi, popote unakofanya kazi, iwe kwenye biashara yako binafsi ama umeajiriwa. Ukiwa kwenye hilo eneo la kazi, alafu mambo yako yanakunyokea fulani hivi, na watu wanashangaa, wanasema fulani mambo yako yananyoka bwana. Unamwambia ni Yesu ninayemwabudu, ni Yesu ninayemuomba, ni yeye peke yake anayenipigania. Swali watakaokuuliza, watakuuliza unasali wapi? Bwana asifiwe. Unaabudu wapi? Tayari ni mlango wa kumleta mtu kanisani, ni mlango wa injili mahali ulipo, na kanisa linajengwa na wewe, kanisa linaongezeka na wewe. Haya ndiyo maongezeko ambayo Mungu anayataka yafanyike ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema, mimi nitasimama kwenye zamu yangu ya kuwahubiria watu waje kwenye nyumba hii. Pigie Bwana makofi mengi. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 14. Utasoma mwenyewe hilo neno. Ongeza na kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 31. Tusome hili la Matendo 9:31. Matendo sura ya 9 mstari wa 31. Nimekwambia Matendo 5:14 na Matendo 9:31. Kwenye Matendo 9:31 anasema basi kanisa likapata raha. Bwana asifiwe sana. Kanisa likapata raha. Maanake likabubujika furaha ya ndani. Na ukumbuke kanisa hili linaloandikwa hapa ilikuwa ni kanisa ambalo linapitia changamoto za kutafutwa, changamoto ambazo leo kwa neema ya Bwana hatupitie huko. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yesu ni mzuri sana. Kipindi hiki hakikuwa kipindi kama hiki cha leo. Yaani hakuna uhuru wa kufanya ibada tunazofanya hapa, kwa sababu wanawindwa watu wa Mungu, wanatafutwa kwa hila. Lakini bado pamoja na kuwindwa, kanisa likapata raha. Raha haizuiliwi na kuwindwa. Raha haizuiliwi na mambo mengine ya nje. Raha haizuiliwi hata kukosa fedha haikuzuii raha. Kuna bubujiko la ndani ambalo Mungu anataka lione kwako.
Yaani pamoja na changamoto unayopitia, lakini bado kuna raha ndani yako. Nasema Yesu ni Bwana, nitavuka tu, Yesu ni Bwana. Kweli kuna giza, lakini asubuhi itafika, lakini nitaona ng'ambo ya pili. Kweli ninaumwa, lakini nitapona katika jina la Yesu Kristo. Kweli sina fedha mfukoni, lakini zitakuja kwa jina la Yesu. One day yes, kwangu mimi nitapata tu. Yaani unakuwa na tumaini na raha ndani yako, hausumbuliwi na mambo ya nje. Pige Bwana makofi mengi. Hauelewi nyumbani kinalika nini, lakini bado unajitia nguvu kwa unasema, kitu kidogo hicho, kwani nitakufa mimi? Nitakula tu, nitakula tu na wanangu. Yaani ikifika jioni, takula vizuri, tavaa vizuri, talala vizuri, kodi imeisha, lakini bado nina raha, nina imani kwake ambaye amenipigania, amenipa wokovu, amenisimamisha, na zaidi ya yote ananilea, ananitunza, ananipa chakula, nitapata hela ya kodi. Unaona raha ya mtu wa Mungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho, katika nini? Kicho na Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu afanyaye haya ya kuleta faraja, raha, roho ya kicho. Ndio huyu anayemaliziwa ni Roho Mtakatifu, kuonesha huyu akijaa kwako kikua vizuri, mambo ya nje si kitu kwako, hali ya njaa si kitu kwako, yale unayopitia si kitu kwako. Anakujaza raha na amani, anakujaza raha na tumaini. Lakini huyu akujazae raha anataka aone pia bidii yako na mtazamo wako kwa Bwana. Hataki aone manunguniko na kulia, kusema nimeisha. Unasema hapana, ni kweli kuna mwisho, lakini kuna njia. Hata kwenye jangwa bado Bwana atafanya maji, hata kwenye nyika Bwana atafanya njia. Ninaona njia. Pige Bwana makofi mengi wenye kuiona njia. Haleluya. Nawasikia wachache. Haleluya. Bwana asifiwe. We unaona njia, we unaona tumaini, unaona mpenyo, unaona kuinuliwa. Pige Bwana makofi mengi. Eneo la tatu ambalo Mungu anatamani pia alione kwako la maongezeko ni maongezeko ya kiuchumi. Hili ni la muhimu. Maongezeko ya kiuchumi. Tunapozungumzia maongezeko ya kiuchumi, tunazungumzia kwa habari ya maongezeko ya kazi za mikono yako, biashara uzifanyazo, mifugo unayofuga, engo yoyote ambayo inakupatia kipato. Mungu ni mapenzi yake aone kuna maongezeko. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukifulia hapo, ukichemka hapo, utastruggle, utakuwa na mahangaiko. Lakini Mungu anataka akuinue. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Tuanzie wa kwanza. Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Haya ni maongezeko ya kiuchumi, engo zote ambazo unazofanya kazi. Abraham, huyu Ibrahim akapanda kutoka Misri. Kutoka wapi watu wa Mungu? Misri. Kutoka Misri akapanda kutoka huko, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari unaofuata nataka nikuoneshe kwanza hilo neno Misri. Akapanda kutoka Misri akiwa na mke wake, akiwa na Lutu, akiwa na vitu alivyo navyo. Na Abraham alikuwa ni tajiri sana. Hebu sema tajiri sana.
Sema tajiri sana. Sema tajiri sana. Sema kwa mifugo. Sema kwa fedha. Sema na kwa dhahabu. Sema napokea kiwango cha kuinuliwa kwenye uchumi, kiwango cha kuinuliwa kwenye mapato yangu katika jina la Yesu. Pige Bwana makofi mengi. Maandiko yanasema Ibrahim naye alipanda kutoka Misri akiwa ni tajiri sana, kuonesha kwamba alivyoingia Misri ni tofauti na vile alivyotoka. Aliingia ni wa kawaida fulani hivi, lakini Misri alipotoka alitoka akiwa tajiri sana, alitoka akiwa na mifugo mingi sana, pamoja na fedha, pamoja na dhahabu alizipata mahali paitwapo Misri. Hata kumbe wewe mwenyewe, mapenzi ya Mungu ni vile ambavyo unavyoishi, unavyomtumaini Bwana, unavyotembea na Bwana, akupiganie kwenye eneo la uchumi. Unakopanda kwenye Misri ni mahali pabaya, lakini hata hapo Bwana akuinue, uchumi wako ukainuke, mifugo yako unaifuga ikainuke, fedha ikainuke, pamoja na dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa kuinuka leo, pokea upako wa kitajiri leo. Kabla ya kudhihirisha kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya roho alimuinua Ibrahim, akambariki Ibrahim awe na maongezeko ya kiuchumi, na anajua huyu ni mtumishi wangu. Hata mwana wa Yese, Yesu Kristo, anatokea kwenye shina hili la Ibrahim, na baraka za Ibrahim na zenyewe zikawafikirie wote ambao watakuwa ni uzao wa Yesu. Bwana aliyafahamu haya. Lakini ukiendelea kusoma huu mstari wa 3 na kuendelea, unaona hawa watu ambao walibarikiwa, ukianzia Ibrahim. Lutu naye alipojishikamanisha na Ibrahim akawa na maongezeko ya kiuchumi, akawa na mifugo, akawa na fedha, akawa na mali, kwa sababu amejishikamanisha na mbarikiwa na mtiwa mafuta yuko pamoja naye. Anapoinuliwa Ibrahim, aliye karibu naye anapata upako, anapata kile ambacho kipo ndani ya Ibrahim. Ndio maana kuna nguvu ya kujishikamanisha na yeye ambaye Bwana amemuinua, Bwana amembariki. Ukijishikamanisha naye kwa njia moja, kwa namna moja iliyo nzuri, mafuta anayopata yule ambaye Bwana amemuinua yatadondoka pia kwako. Kwako pia itakuwa ni sehemu ya baraka, ni sehemu ya kuinuliwa, kwa sababu u pamoja na yeye aliyeinuliwa. Leo tunaye baba hapa Apostle ambaye Mungu amemuinua kiroho na kiuchumi. Yoyote ambaye anajishikamanisha vizuri na mchungaji kiongozi huyu hataachwa jinsi alivyo, mafuta yatamdondokea tu kwa sehemu fulani, atake ama sitake, kwa sababu amejishikamanisha. Popote alipo naye atainuliwa. Mnanipata vizuri watu wa Mungu? Ibrahim akatoka na mifugo mingi, Lutu naye akatoka na mifugo mingi. Ikafika wakati paka wakagombana, wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu. Ibrahim akamwambia Lutu, pasiwepo ugomvi kati yangu mimi na wewe, wala kati yako wachungaji wako na wachungaji wangu. Je, nchi hii haiko mbele yako Lutu? Ibrahim anasema na Lutu, anamwambia Ibrahim, Lutu anaambiwa na Ibrahim kwamba nchi hii haiko mbele yako, basi tujitenge wakati huu, pasiwepo na ugomvi. Ukienda mkono wa kuume, mimi huyo Ibrahim nitakwenda mkono wa kushoto. Ukienda mkono wa kushoto, mimi ambaye ni Ibrahim atakwenda mkono wa kuume. Maandiko yanasema Lutu akapewa nafasi, akachagua mahali anapopataka, akaliona bonde ya Yordani ambalo lilikuwa na maji ya kutosha kabla Bwana hajaangamiza Sodoma na Gomora. Na maandiko yanasema lile bonde lilikuwa ni kama shamba la Bwana, manake zuri kwa mifugo. Lutu akajichagulia kule, alafu Ibrahim Akabaki mahali pakame Kanaani. Bwana asifiwe. Yaani pale pale penye ukame Ibrahim akashamiri, Ibrahim akapanda zaidi maongezeko. Ibrahim pale pale akainuliwa zaidi mahali ambako ni Kanaani, tofauti na Yordan, kuonesha kwamba aliyebarikiwa haijalishi wapi anapelekwa, wapi anatupwa, pale pale anapotupwa, hata kama ni eneo la ukame, lakini kwenye ukame huo Bwana atamuinua. Bwana, kuna magomvi kwamba nataka nichague mimi. Tunaona kwenye maofisi namna ambavyo watu wanagombania vyeo, lakini mtu wa haki anasema fanyeni yote yale mapungufu mniachie mimi, alafu kwenye haya mapungufu Bwana atanikamilisha. Mtamuona Bwana kwenye mapungufu haya, nitainuka kwenye mapungufu haya, haijalishi ni mapungufu ya namna gani, lakini sitaki ugomvi mimi. Huyu ndio mtu wa Mungu ambaye hakika hataki magomvi, anataka mambo manyonge, kwa sababu kuna baraka za maongezeko ya kiuchumi. Nawe asubuhi na mchana huu wa leo, Bwana akuongeze kiuchumi, Bwana akuinue kiuchumi, na baraka hizi zikufikirie na kukupata mahali ulipo. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Pige Bwana makofi tena.